Tulikuwa tunawatunza sisi wenyewe, tunakaa nao kwenye majumba yetu. Sasa hilo lisirudiwe tena. Inawezekana ndio maana hata huduma zingine zilichelewa kupatikana, kwa sababu tuliwakaribisha watu wabaya kukaa hapa. Wanakaa maporini, sisi tunakuja kuwapa vyakula. Wanafanya mauaji, sisi tunawasikiliza. Sasa yaliyopita si ndwele, isirudiwe tena hilo swala. Serikali iko macho na serikali hii iko imara kuliko mnavyofikiria. Nawaambia iko imara. Kwa hiyo mkiona watu wa namna hiyo pia wameanza kujitokeza, msiogope kuwaripoti. Na ndiyo maana mambo mengi huku ni ya nyuma nyuma, tumejichelewesha sisi wenyewe. Tunawatunza wahalifu, tunaogopa kuwasema. Sasa ninajua hili yameshapita, si ndio ndugu zangu? Yaliyopita si ndwele, tugange yaliyopo. Nataka niwahakikishie mimi niko pamoja na ninyi. Mmenipa maelezo mengi hapa, ngoja nikajipange vizuri. Hata gari la ambulance sinaweza nikaleta lingine, lakini litakarabatiwa likiharibika, linaweza likawa limekosa hata mafuta likapakiwa. Ndio maana nataka nicheki kwanza hiyo system yote ipo. Unaweza ukakuta jamaa hazai, ukampelekea mtoto wako akakaa kule hazai mwanamke, unamrudisha, unampa mwingine naye hatazaa, unapeleka watatu, utaendelea kusomba tu. Ni mfano wa wanaume, kwa sababu siwezi nikasema kwa wanawake, wanawake wote wanazaa, sisi wanaume ndio huwa hatuzaagi saa nyingine. Nasema uongo wa kina mama ambao hawazagi ni wanaume, si ndio? Njoo wewe umeshazaa, mbona unaniangalia kwa hasira? Ndugu zangu hamjambo, lakini nataka niseme nimewaelewa. Lakini hii ambulance ngoja niwape. Hiyo ambulance ni aina gani? Ni aina gani mkurugenzi? Imeharibika nini? Imeharibika nini?
Mheshimiwa Rais, ile Land Cruiser ina matatizo kwenye engine.
Injini imefanyaje? Ilinoki?
Hapana, haijanoki. Kuna tatizo tu ambalo limejitokeza pale, sijajua ni tatizo.
Tatizo gani?
Sina uhakika sana ni tatizo gani, lakini mimi ni kaimu mkurugenzi.
Wewe ni nani? Sasa kaimu mkurugenzi huwezi ukajua hata gari lako lina matatizo gani? Aromasera, hilo gari lichukuliwe likatengenezwe. Ndani ya wiki moja lirudishwe hapa, lipelekwe Temesa. Nitalipa mimi na ole wenu lije liharibike. Ndani ya wiki moja hilo gari lichukuliwe. Liko wapi sasa hivi?
Liko garage Utete.
Wapi? Kwa hiyo lilitoka hapa linaendeshwa mpaka likafia huko huko Utete.
Ndio kwa mkandarasi wetu ametengeneza magari mheshimiwa.
Lilienda linavutwa au lilienda linajiendeshwa?
Hapana, lilikuwa linavutwa kwa sababu lilikuwa limeharibika.
Mkurugenzi wa hapa ni nani?
Anaitwa Rashidi Salum Salum.
Unajua inawezekana saa nyingine nikawa na tatizo na viongozi wangu wa hapa. Haya, nimewaelewa. Asanteni. Jamani, asanteni kwa kunisikiliza. Nimesema nimewaelewa. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Asanteni sana. Naomba mniruhusu. Picha yangu. Haya, ilete bana hii picha. Unaiuza? Unanipa bure? Hebu mpe na mic basi azungumze.
Hii picha mheshimiwa tuliitengeneza kwa ajili ya kukufanyia kampeni kwa kazi ulioifanya. Kwa hiyo sisi leo tumeamua tuinyanyue juu ili mradi utusapoti na kazi yetu tunayoifanya. Sisi ni kikundi cha Temeke wachoraji.
Kutoka Dar es Salaam.
Hapa hapa Temeke hapa Rufiji.
Hapa na hapa kuna Temeke.
Yeah, pale kwenye bendera yako ya chama inapo nani.
Haya. Haya, nakuja kupiga picha basi na wewe.
Haya, njoo upige picha hapo.
Na mimi ngoja niwachangie kidogo. Hebu nisaidie hata 500,000 niwapatie hawa. Na mimi nitakuwa nimechangia. Mnanipongeza. Joy. Vipi bana? Wewe umekaa huna gari kweli siku zote hapo. Mbona mnanenepa? Haya, nawachangia shilingi 500,000. Haya. Asante sana. Na mimi nawachangia na hii picha nimeipenda. Siku nyingine nitakuja kuichukua. Haya. Mkurugenzi, hakikisha hilo gari ndani ya wiki moja liwe limeshapona. Ndani ya wiki, tena ndani ya siku 5. Umenielewa bana? Otherwise gari la mkurugenzi anakuja lini? Ana gari. Hilo gari la mkurugenzi litaanza kuwa linatumika hospitali wakati mnalisubiri hili la hospitali lipone, ili mkurugenzi hawa anatembea kwa miguu, ili wagonjwa wapakiwe kwenye magari. Sawa bana? Haya. Simamia bana hili. Haya, nimekuelewa. Haya, nimewaelewa. Jamani, asanteni sana.